Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia, haya mengine yote mtazidishiwa.
Hiyo. Amen.
Ukishautafuta ufalme wa Mungu sawa sawa, hautapewa, will be multiplied.
Amen.
Utazidishiwa.
Amen.
Afya utazidishiwa, biashara utazidishiwa, watoto utazidishiwa, kila kitu utazidishiwa.
Amen. Amen.
Kwanza search first the kingdom of God and all things will be added unto you. Praise God.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia, mengine yote mtazidishiwa.
Pia.
I remember when I was born again, nakumbuka nilipookoka nilikuwa mdogo bado. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nikiwa form 2. Nimwambia Mungu, mimi na utafuta ufalme wako, haya mengine yote utanizidishia. Ndio neno nilishika.
Amen.
Kwa hiyo baadhi ya ndugu jamaa walinitenga, waliona kama vile nimechanganyikiwa, sina akili sasa. Amen.
Amen.
Kwa hata kina shule nasoma, but God first. Naenda shule lakini Mungu kwanza. Kila kitu kwenye maisha yangu God, God, God. So one day wanafunzi wakaniambia, even babangu mmoja alikuwa ananielea, akasema wewe kwa jinsi unavyomtafuta Mungu wako, ulivyosali kanisani hivi, ninajua utafeli na maisha yatakuwa magumu. Praise God.
Amen.
Nikamwambia mimi namtafuta Mungu aliye hai, ndio nimechagua. Life is to choose. Hallelujah. Then form 4 faulu, form 6 the same. Lakini form 6 namtafuta Mungu kwa jinsi ya ajabu. Nafunga, naomba, na kama stone, namtafuta Mungu like a crazy man. Form 6 vijana wenzangu wakasema no, wewe una shida. Wakawa wanaita mtumishi, mtumishi, mimi na Mungu, Mungu na mimi. Bwana apewe sifa. Na utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia, mengine yote nikazidishiwe.
Pia.
Sure. Ikiwa degree wenzetu wanasoma wakananitania sana, mchungaji, mtumishi, hivyo sio pastor, kwa sababu maisha nilikuwa naishi maisha ya utakatifu, maisha bora, haina mchanganyo, was a light life. Bwana apewe sifa. Then now wote wanasoma from kuanzia primary mpaka chuo, I'm the one as the best life
Amen.
and a better life. Ni mimi na maisha bora mazuri zaidi. Why? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia, mengine yote mtazidishiwa.
Pia. Amen.
God has given me everything good. Mungu amenipa kila kitu kizuri, everything good have been added unto you. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa unapokuja kanisani kwanza, Mungu hahitaji kukupa vitu, anakuhitaji wewe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu hana shida na gari yako na nyumba yako, Mungu ana shida na wewe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ana shida na wewe.
Na mimi
Kwa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake pia, mengine yote mwanangu utazidishiwa.
pia. Amen.
Mengine yote utazidishiwa.
Amen.
Yaani utapata ndoa njema sana, utapata maisha bora. Everything will be good, will be added.
Amen.
Ya mengine mshiwa. Sasa kinachosumbua makanisani, mnakuja kutafuta vitu vya kuzidishiwa, hamtafuti Mungu.
Amen.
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 Unatafuta ndoa, gari, watoto, biashara. Mungu hatakupa kwanza, au utazidishiwa. Ili uzidishiwe, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake pia.
Amen. Pia.
Utashangaa watoto wako wanakuwa hivi, ndoa yako ikawa safi.
Amen. Amen.
Everything will be added. Mwana wa Mungu aliye hai, unatafuta pesa, unatafuta biashara, unatafuta ndoa, unatafuta maisha, lakini Mungu amekuelekeza cha kutafuta. Pastor Kennedy, utafuteni kwanza ufalme. Kwa hiyo kama unatafuta pesa kabla ya ufalme wa Mungu, you are doing wrong. Yaani kama unatafuta kazi kabla ya Mungu, unafanya vibaya. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, haya mengine yote utazidishiwa.
Wa Mungu. Pia. Amen.
Amen. Usikashangaa prophet, kwa nini anaona rohoni? Namna gani kujua mambo yangu haya? Anawezaje kufanya miujiza? No.
Na utafuta kwanza ufalme wake.
Amen.
Now I do believe, ninaamini niko naye. Na nina uhakika niko naye.
Amen.
Hata nikitembea niko naye.
Amen.
Nikikaa hapa ananiambia kila kitu cha kwako. Nimeutafuta kwanza ufalme wake.
Amen.
Na haki yake Sema Unanielewa mimi?
pia. Ehe. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Nimetumia muda kufanyaje?
Kumtafuta.
Na amenipa kila kitu. Everything to me is good.
Amen.
Why? Nimeconcentrate time, nimechukua muda mrefu kumtafuta. Wakati wewe unatakuwa muda mrefu kutafuta biashara hujapata, kutafuta fedha hujapata, mimi nimtafuta yeye kwanza, fedha amenipa.
Amen.
Amenipa everything. Why? Nimetumia muda kumtafuta. Wewe hujatumia muda kumtafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Yaani wewe unafikiri kwenye akaunti yako una milioni 20 unafikiri una hela. My God. Una milioni 10 unafikiri una hela. Bwana apewe sifa.
Amen.
Una milioni 5 unafikiri una hela. Mwingine hata milioni 1 huna. Praise God. Oh my God. Mimi nimemtafuta kwanza, amenipa even a lot of money.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Nimeutafuta kwanza ufalme wake. Wewe toka unakuwa kijana mpaka umri wako huu unatafuta hela, umezeeka, unazo? Mama unazo?
Sina.
My God. Bwana apewe sifa. Unazo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulitafuta miaka ukapambana maisha unazo? No. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata unakuja kumkumbuka kumtafuta Mungu uzeeni. Sasa vijana nyinyi mnaosikia, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtafuteni Mungu kwanza na. Oh my God.
Amen.
Utafuteni Mungu binti yangu na. Utafuteni kwanza ufalme nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu na haki yake pia.
Pia.
Wanangu, mengine yote haya mtazidishiwa. Yote, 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 yote will be added.
Amen.
Will be added, will be added, will be added unto you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Haya mengine yote mtazidishiwa. Yaani mtaishi maisha in the palace. Mtaishi maisha bora, mazuri.
Amen.
Yesu naye.
Amen.
Yesu kwa moyoni mwako.
Amen.
Unatembea naye, unakaa naye, afya yako itakuwa njema.
Yes.
Oh my God.
Amen.
Watoto wako hawataomba chakula.
Amen.
Hawatalala njaa.
Amen.
Hawatasumbuliwa na kodi.
Yes.
Hawatapitia shida.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake pia.
Pia.
Haya mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You know why? Unajua kwa nini? Kitabu cha Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda Mungu aliupenda Mungu aliupenda Mungu aliupenda Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda
ulimwengu. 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 Hata akatoa mwanae pekee.
Hata akamtoa mwanae Wa pekee.
pekee.
Praise God.
Amen.
Hakuwa na watoto wengi, ana mtoto huyu Mmoja.
mmoja.
Amen. Ameingia gharama ya kumtoa mwanae wa pekee.
Pekee. Ili kila mtu amwaminie asipotee.
Ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu anapenda ulimwengu sana. Mungu anawapenda watu sana. Amen.
Amen.
Hahitaji mtu hata mmoja apotee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hahitaji mtu hata mmoja apotee. No. Kwa sababu ana upendo wa ajabu. Hataki hata kiumbe chochote kipotee. Alimtoa mwanae wa pekee for the world, kwa ajili ya ulimwengu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akamtoa mwanae Wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
wa pekee. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu hahitaji mtu yeyote awe aende jehanamu. Mungu hahitaji mtu yeyote aikose mbingu. Mungu hahitaji mtu yeyote aende kuzimu.
Mungu hataki mtu yeyote apotee. Ni maumivu ya Mungu kuona mwanae mwanadamu anaenda shimoni. Ni maumivu ya Mungu kuona mtu anakwenda motoni.
Amen.
Ni maumivu ya Mungu kuona mtu, hahitaji mtu hata mmoja apotee. Na ndio maana akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Pekee. Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameingia gharama ya ajabu. Mungu ameingia gharama, hakuna mwanadamu aisha kuingia. Amemtoa mwanae wa pekee awe sadaka ili wewe ambao chochote, wewe ambao hujafanya chochote, wewe ambao hujafanya chochote, upate uzima, uwe na maisha bora, upate uzima wa
Milele.
Are you listening?
Yes.
Are you listening? Kwa hiyo Mungu amemtoa mwanae wa pekee alimradi tu wewe uenjoy life.
Amen.
Ni kama huyu baba anatoa school fees, anatoa kila kitu ili mradi mtoto wake awe na maisha bora.
Mazuri.
Lakini anashangaa mtoto anaharibu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo sote tuliko mahali hapa, Mungu amemtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima nini? Wa milele.
Wa milele.
Sasa matokeo baada ya kumwamini yeye aliyetolewa ili uwe na uzima wa milele, hatumwamini.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mungu anahitaji wewe ufanye neno moja tu, umwamini yeye ili usipotee.
Amen.
Unapotea kwa sababu haujamwamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anashangaa unapotenda dhambi. Mungu anaumia usipomwabudu. Mungu anaumia usipokuja mahali pa ibada.
Amen.
Mungu anaumia, anasikia maumivu kama baba alivyokuwa analia. Mungu analia anapoona mtoto wewe analia anaposhangaa unahangaika kutafuta mali, biashara, unamwacha yeye Mungu alia. Anaumia anaona mwana amepotea. Anasema kila amwaminie ili asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Kwa hiyo baba huyu analipa school fees akitegemea baadaye mtoto wake yule, amen, huyu mtoto wake atakuwa na maisha sio leo, anatoa school fees leo ili baadaye huyu mtoto awe na maisha bora.
Amen. Bora. Bora.
Sio maana yake?
Ndio.
Ndivyo Mungu anafanya. Amemtoa mwanae mapema ili wewe mama ukimwamini leo, siku ile uwe na maisha mema, uwe na uzima
Amen. Amen. Milele.
wa milele. Kuna watu watakufa milele, lakini wale wamwaminie watakuwa na uzima wa milele.
Amen.
You get my point? Yani watu tutaondoka duniani. Amen.
Amen.
Complete, wataondoka kabisa, hawatakuwa na uzima tena. Lakini ukishamwamini leo utakuwa na uzima wa milele. Yani uzima usioisha, utaendelea kuishi miaka yote milele yote.
Amen.
You get my point? Tunapoongea leo wengine kwa mochwali, eh?
Amen.
Wengine,
Yes.
are you listening?
Yes.
Wengine kwa na mawazo kama sisi, wana mpango kama sisi, hawako tena. Wengine kama brothers, sisters, friends, walikuwa ndugu zetu wa karibu, mama zetu, baba zetu, babu zetu, shangazi zetu, mnawafahamu, marafiki. Unajua duniani kwa hivi, mtu akiondoka nafikiri kama alikuwa ni yeye, yani kama ni haki yake. You understand? Bwana apewe sifa. Yeye unafikiri kama yeye ndiye alistahili.
Amen.
Na yeye kabla yeye hajaondoka aliwaona wengine walistahili. You get the point? You understand me?
Amen.
Yaani hata yeye akiwa hai hajaondoka, walioondoka aliona kama wao ilikuwa ni haki yao, yani yeye yuko na ubia na Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa unapokuwa na nguvu leo, Mungu anachokitaka ili uwe na uzima nini?
Amen.
Wa milele. Anasema mjapokufa mnaishi. Praise God. Kwa amemtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa.
Amen.
Asa Mungu anashangaa ameingia gharama ya kumtoa mwanae wa pekee na bado haumwamini Mungu, na bado unamtenda dhambi, na bado haumtafuti kwa bidii. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sema Yesu.
Bwana Yesu, umeingia gharama ya kumtoa mwanao wa pekee, ili nikimwamini nisipotee, bali niwe na uzima, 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 niwe na uzima wa milele.
umeingia gharama ya kumtoa mwanao wa pekee, ili nikimwamini nisipotee, bali niwe na uzima, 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 niwe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Nani anatamani uzima wa milele?
Amen.
Nani anatamani maisha ya uzima wa milele?
Amen.
Nani anatamani uzima wa milele?
Amen.
Mwanangu, muamini Kristo sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Asa wakati nakuja hapo Mungu akaniambia jambo la ajabu sana. Akasema mwana, akaonyesha vitu vingi sana. Ananiambia mwanangu, utakaporudi safari yafanye mambo haya. Amen.
Amen.
Anasema naumia kuona wale ambao nimetoa mwanangu wa pekee hawaniamini. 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 Shida sio Mungu, shida ni wewe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani Mungu ukimwamini atakupa kila kitu unataka.
Amen.
Sasa mmetoka kumwamini Mungu na mnaamini vitu. You get the point? Yaani wote wamekuja kwa Prophet Philbert ili awape nini? Sio akupe Yesu. Amen. Ni akupe nini? Just why tunatangatanga makanisa mpaka tunaibiwa. Tunatangatanga makanisa mengi mpaka tunatapeliwa. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Mpaka tunaibiwa. Why? Kwa sababu hatumtaki Mungu, tunataka vitu. Lakini anasema yeye ametoa gharama ili umwamini, ili umwamini, ili umwamini, ili umwamini, ili umwamini.
Amen.
Na ukimwamini, concern yake sio vitu, vitu utaviacha, ni uzima wa milele.
Amen.
Praise God.
Amen.
When you come to church, unapokuja kanisani, understanding yako ya kwanza sio vitu. Lazima ujue kwamba nimekuja ili niupate uzima wa milele. Kila neno litakayotoka madhabahuni si tu kukupa nyumba na magari, ni ili kukupa uzima wa milele.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
That's why makanisani tumejaa waumini wauni, wazinzi, walevi, wa tabia mbaya, kila aina ya tabia, kwa sababu hawajui kwamba kuna uzima wa milele.